Mnataka tuwajengee hostels namna hiyo. Kwa hivyo nimefika hapa, hii mjengo, in the next 12 months we will have brand new hostels for all you guys inside here. Hapa tumewapatia milioni 220. Na wamesema pia hamuna laboratory ya kutosha. Kwa hivyo nimekubaliana na waziri wangu Alice Wahome, hapa tutawaongezea another 20 classrooms na pia tuongeze another 5 laboratories. Huyu fundi ambaye atafanya kazi hapa ataanza hiyo kazi hapo kwenu. Tunaelewana? Ndio nyinyi mfanye bidii, kwa sababu mnajua tuko na program ya mambo ya universal health coverage, and it is not possible for us to execute our mandate and our program on universal health coverage without health professionals. Si namna hiyo? We need more nurses, we need more radiographers, we need more health professionals. Na hapa katika KMTC is where we train our health professionals. Si ni kweli? And for you to learn in an environment where you have the best opportunity to be a professional, you must have enough classrooms, you must have enough laboratories, and we must give you space to live. Si namna hiyo? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? So, because of our affordable housing program, nyie mnanielewa? Unajua watu walikuwa wananipigia kelele, oh wewe sijui affordable housing, sijui housing levy, sijui nini, si ndio? Ati mpaka wakaniita hata Sagayo. Lakini sasa niwaulize, mnajua bila affordable housing hii hostel haingejengwa? Mnajua bila housing levy hii hostel haingejengwa? Niendelee ama nisiendelee? Si tunataka kubadilisha Kenya? Ama mnasemaje? Tunaelewana? Because of affordable housing, hapa Nyamira tuko na pesa 15 billion shillings ikiweko 220 million yenu hapa. We are building student hostel in this county ya wanafunzi 3,000 in this county. Kama vile tunawajengea hapa another watoto wa TVET, watoto wengine wa KMTC in this county tunawajengea hostels, and we have committed 1.3 billion shillings for building student hostels. Nyinyi mnanielewa? We have committed another 9 billion shillings to build affordable housing. And we have committed another 2 billion shillings kujenga masoko. Nimetoka soko ya Ikonge leo. Soko ingine tunajenga Ekerenyo. Hapa kwenu Nyamira town najenga soko ya milioni 350. Najenga soko ingine Miruga. Najenga soko ingine Manga. Najenga soko ingine Magwagwa. Kwa sababu we want to make sure all our small traders trade in decent spaces where there is storage, where there is cold room, where there is electricity, where there is water, where there is hygiene. Tunaelewana jameni? That is how we are going to change Kenya. Pia nimefika hapa leo kwa sababu huyu mjumbe wenu Bwana Steve amenieleza ya kwamba kuna barabara inawasumbua inaitwa Magongo, Magonga, sijui inaenda Bondeni, sijui alafu inaenda Magombo all the way mpaka itafika kule Nyamaiya. All that Kebirigo, sorry. Itaenda Kebirigo so that we make sure that mambo ya travel in this area inatembea sawa sawa. So we will be doing more in roads, we will be doing more in electricity, we will be doing more in all the other areas. Na nimekubaliana na governor wetu hapa Bwana Amos. Siko hospitali hapa ambaye inakaa kama level 5 lakini haijafika. Haijafika. Tukisema ukweli, si ndio? So mimi najua nyinyi mkigraduate, si mtatafuta mahali ya kufanya kazi, na hapo kwa hospitali ndio kazi yenu iko. So nimekubaliana na Amos, I have done a survey, hata hawakuniuliza, mimi mwenyewe ndio nimepanga.
Nikasema hii hospitali ya Nyamira, we must raise it to be a truly level 5 hospital. And part of my assignment next week when I go to Italy is to agree on the funding of ksh.1 billion for Nyamira Hospital. Ndio watu wa hapa wapate mahali pazuri pa kutafuta matibabu so that we can truly serve the citizens of our nation in every part of Kenya with facilities that match up to the requirements of our health in Kenya. Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Ninaenda hapo kuanzisha mradi ya maji because water is important also on matters health. Si mnajua hivyo? Sijui ni watu mnaelewa mambo ya matibabu. So mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutupokea hapa Nyamira. I'm very happy to be here and we will continue to drive the development of our nation. We will not allow, hatuwezi kukubali watu ambao wanaeneza tu ukabila na chuki na migawanyiko na siasa ya bure. We want any leader who has an agenda for this country to tell us what the agenda is. Ama si kila mtu akuja na agenda yake, lakini wasizungushe hapa na fitina na matusi na nini na kuitana majina, sijui Kasongo nani, sijui must go where. Hiyo watu ni bure sana bwana. Na hao watu ninawashughulikia mbaya sana. Hawanijui wale. Nyinyi mnanielewa? Kwani nyinyi mkiona kwa hiyo watu yote hawa iko mtu saizi.